I just want you close, where you can stay forever. You can be sure that it will only get better. You and me together to the day and night. I don't worry 'cause everything's gonna be alright. People can't talk and take and say what's they like, but all I know is everything's gonna be alright. No, no, no one can get it the way you fall. I feel for you, you, you can get it the way you fall. I feel for you, yeah.
Anaitwa Grolyshavu, binti mdogo kabisa anayesoma darasa la 6 mkoani Kigoma, mkali wa kuimba cover.
Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu, sitamani ya wengine wala sijilinganishi.
Pamoja na voko zake na uwezo wa kuimba alionao, wazazi hawajaacha kumpa sapoti ya nguvu kwa mtoto wao. Japo wanasema hawana fedha, ila kwa kumpa maneno ya kumtia moyo na kumwambia ipo siku atafanikiwa na kuwa star, kwao ni jambo kubwa.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika, ajabu sana moyo unavyoonyesha mashaka ya kwamba japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, japokuwa Mungu anaketi kati yangu. Oh, nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, manunguniko yalisimama, na kusahau muujiza alotenda Bwana mwanzo. E Mungu nisaidie,
Ni miezi 9 imepita toka nifanye mahojiano na Glory shuleni kwao. Leo nimeamua kufika nyumbani kwao anakoishi Glory na wazazi wake Masanga, Kigoma. Jina langu naitwa Dreams TZA, ripota wa AyoTV na millardayo.com. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho.
Mimi naitwa Adolf Shavu, ni mzazi wake na Grolyshavu ambaye ni mwimbaji chipukizi. Fani ya uimbaji au hobi ya uimbaji alianza akiwa bado mdogo, na alikuwa na tabia ya kuwa naimba imba peke yake anapokuwa anafanya shughuli mbalimbali. Hata akitoka shuleni. Glory anasoma, yuko darasa la 6, lakini ameanza hasa kuonekana na watu kwenye uimbaji akiwa darasa la 5, ndipo alipoanza kuimba nyimbo za cover na kuweza kufahamika kwa watu.
She got her feet on the ground and she's not backing down. Oh, we got her head in the ground and she's backing down. This girl is on fire.
Tulimruhusu kwanza kwa kuangalia kwamba kwanza alikuwa ni anapenda uimbaji na vile vile alikuwa anapenda masomo. Kwa hiyo tulipohakikisha kwamba ana balance masomo pamoja na uimbaji, basi hatukuwa na sababu yoyote ya kumzuia kuendeleza kipaji chake, kwa sababu tuliona kuimba naimba na anapenda na masomo vile vile anayapenda na anafanya vizuri shuleni. Kwa hiyo hatukuwa na sababu ya kuweza kumzuia kuweza kukuza au kuchipua kipaji chake alichopewa na Mwenyezi Mungu.
Salama yangu kwako, upendo wangu, kwa neno lako kwangu sioni tabu. Salama yangu kwako, upendo wangu, kwa neno lako kwangu sioni tabu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Matokeo yake kwa kweli huwa ni mazuri. Huwa anakuwa wa kwanza. Yani upepo ukienda vibaya anaweza kashuka mpaka 3, lakini huwa haendi chini ya hapo. Ni 1, 2, 3. Kwa hiyo anafanya vizuri shuleni. Kwa hiyo swala la uimbaji halijaweza kumwathiri. Nyumbani huwa anapata muda wa kutosha tu wa kufanya mazoezi yake ya kuimba. Akishirikiana na kaka zake wanamsaidia. Kwa hiyo nafasi huwa anaipata. Na vile vile huwa anafanya na shughuli zingine za nyumbani. Plani iliyopo ni kwanza ni kumsapoti kihali, si lazima iwe kifedha tu, lakini kule kumpa moyo wa kuendelea hivyo ni msaada mkubwa. Lakini kama tunaweza tukapata watu wa kuweza kumsaidia katika watu ambao tuseme fani hiyo wamebobea, ni vizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Cecilia Alphonse Ligi. Glory ni mtoto wangu wa tano, ni mtoto wa mwisho. Kati ya watoto wangu watano, kuna watoto watatu ndio wanapenda kuimba, tuseme wana vipaji vya kuimba. Akiwemo kaka yake wa kwanza, akiwemo na Emanueli, mtoto wangu wa tatu. Sasa katika malezi ya humu ndani, kwa kweli watoto wote sisi tunawalea katika misingi ya dini. Umeona, tunasali asubuhi, tumeshawafundisha kusali. Hata huko kanisani sisi tunasali kanisa Katoliki. Kuna vipindi vya watoto, tuseme Jumamosi ndio kipindi chao cha kufundishwa mambo ya dini. Kwa hiyo kuna kusali asubuhi anapoamka, hata yani muda wowote, hata anapopata shida awe na raha na sali, lakini sana asubuhi, usiku tunasali kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kusema kwamba nilimkataza asiimbe nyimbo labda za tabaka jingine, yani hiyo naweza nikasema kwamba huo ni mpango wa Mungu, kwa sababu mtoto unaweza ukamlea vizuri katika malezi mazuri, lakini baadaye anaweza akabadilika akafuata kitu ambacho hukumwelekeza. Na nafikiri pia mtoto kama mtoto au tuseme mzazi kama mzazi hawezi akamfundisha mzazi kitu kibaya. Mzazi huwa anafundisha mtoto wake kitu kizuri. Umeona? Na sana mtoto anapofanya kitu kizuri, mzazi unaona amani sana hata hapa duniani na mpaka mbinguni.
Sasa mtoto anapofanya kitu kibaya, unajisikia vibaya, lakini sasa utafanyaje? Na ndio maana tunapenda watoto kuwasaidia vizuri kimalezi, lakini baadaye mtoto anaweza akafanya nini? Akabadilika. Sasa mimi la kuongea ni kwamba katika malezi namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kwanza kumsapoti, amwekee mkono wake, na watu ambao wanaoomba, waombaji ambao wanaomjua Mungu wanisaidie, watusaidie kumlea huyu mtoto kimalezi zaidi, kimaombi, kwa njia yoyote ile. Mimi ndo ninaomba hivyo, maana mtoto peke yangu siwezi kumlea, au mtoto peke yetu hatuwezi kumlea, ila mimi naomba wale ambao wanaonisikiliza wanisaidie kuniombea kwa huyu mtoto. Maana yake hapa mpaka avuke, amalize shule, aanze tena shule, tuseme mfano kama form 1 mpaka madarasa mengine, panahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu na maombi pia yakiwemo. La mwisho mimi kwanza ni shukuru vyombo vya habari, ukiwemo na we mwenyewe katika kipindi chako unamsapoti sana kwa kweli huyu mtoto. Nilikuwa tu nakuona kwenye mtandao, ila nilitamani siku moja nikuone ana kwa ana. Yaani Mwenyezi Mungu awabariki sana. Muendelee kumsapoti huyu mtoto, kwa sababu bila nyie sidhani hata kama angeweza kutoka.
Ipo siku yangu tu, ipo si siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, nibarikiwe, nami nibarikiwe, nibarikiwe. Naitwa Glory Adolf Shafu. Nasoma shule ya msingi Mnalani, darasa la 6.
Unatengaje masomo yako na muda wako kwa ajili ya muziki?
Masomo labda muda ule wa mchana, afu labda kuimba muda ule wa jioni.
Okay, na darasani kwa kawaida unakuwa wangapi? Maana wazazi wamesema na wewe tunataka kujua sasa kwa upande wako.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mimi labda sayansi, hisabati, Kiingereza, labda na maarifa ya jamii.
Okay. Tumeona kwamba unaimba nyimbo na za watu mbalimbali. Unapenda sana kuimba gospel. Watu gani ambao unawish labda ukutane nao, wanakuinspire ufanye nao nyimbo? Hawa watu wanaoimba gospel hapa Tanzania.
Angel Benard, Joel Lwaga, labda na mmoja anaitwa Flo Clement.
Na nyimbo zao umezikariri yani karibu zote?
Sio karibu zote, nyingine nazijua chache.
Okay. Tumeona kwenye mziki unafanya vizuri na pia kwenye masomo unafanya vizuri. Labda unawishi siku moja uje utoe single yako, yani unarekodi nyimbo yako kuachilia hizi mbali cover, ile nyimbo ambayo unatunga mwenyewe, unaenda studio unarekodi.
Ndio,
Na labda unatamani labda umshirikishe star gani ambaye ili muweze kuimba naye katika nyimbo hiyo?
kati ya hao hapo niliwataja.
Gospel.
Labda na wengine.
Kuna nyimbo nyingine labda za Bongo Flava, kwani hupendi kuziimba zenyewe kufanya cover? Au zinakushinda?
Nyingine. Nyingine naangalia kwanza nyimbo inahusu nini.
Kama ni mbaya mbaya ufanye. Kuna watu ambao wanakufuatilia na wanakukubali uwezo wako, wanatamani kukushika mkono, labda kukupeleka studio kubwa, kukutolea pesa ili uweze kuimba. Labda unaweza kutoa neno gani kuhusiana na watu ambao wanakufuatilia, wanapenda sana maendeleo yako katika mziki? Maana darasani unafanya vizuri, wanataka kuendeleze katika uimbaji.
Mi nasema kwamba waje wanisapoti na mi nitashukuru sana kwa ambao wanaonisikia, nasema asante kwa sababu hata hapa nilipofikia wamenisapoti pia.
Okay, kwa nyumbani sasa hivi tumeona mna muda mrefu mmekaa nyumbani kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Ukiwa nyumbani unafanya shughuli gani hasa? Na je, umeacha kujisomea kabisa baada ya kuwa nyumbani hamwendi shule?
Kusoma nasoma kidogo hivyo hivyo, kuimba naimba, pia nasaidia kazi za nyumbani, kwa mfano kuosha vyombo, Kudeki
Au ni ratiba zako za mazoezi ni kila siku?
kila siku nikiwa nimetulia, mimi kurelax kwangu naimba. Naomba waweze kunipa support, waweze kunipeleka kwenye studio kubwa, pia niweze kuimba na wasanii wale wakubwa kama wananisikia.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika, ajabu sana moyo unavyoonyesha mashaka ya kwamba japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, japokuwa Mungu anaketi kati yangu. Oh, nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, manunguniko yalisimama, na kusahau muujiza alotenda Bwana mwanzo. E Mungu nisaidie,
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika, ajabu sana moyo unapoonesha mashaka ya kwamba japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu. Japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu. Oh, nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, manung'uniko yalisimama, na kusahau muujiza alotenda Bwana mwanzo. E Mungu nisaidie, Nikumbushe wema wako nisije laumu, nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu, nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Mungu nisaidie, oh, oh. Nisaidie kukumbuka Baba ya kwamba umenichora kiganjani mwako, kati ya wengi waliopo duniani, na mimi umeniona. Oh, oh, oh. Nikumbushe Baba kwamba ni wewe uliniponya nilipoumwa, kwamba ni wewe mlipaji wa ada yangu shuleni. Oh,
Heshimisha. Oh,
Nikumbushe wema wako nisije laumu, nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu, nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.